Vijana waliofikisha miaka 18 katika kaunti ya Busia wamehimizwa kujisajili kupokea vitambulisho vya kitaifa ili kushiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa, ikibainika kuwa idadi kubwa ya vijana katika kaunti hiyo mpakani hawana stakabadhi muhimu. Kwenye hafla ya kutoa hamasisho kwa vijana katika eneo la Agolot huko Teso Kusini, ilibainika kuwa baadhi ya kina mama haswa kutoka nchi jirani ya Uganda waliolewa nchini hawana pia vitambulisho licha ya kuishi nchini kwa muda mrefu. Jane Cherotich ana mengi zaidi.
Ni hafla iliyowaleta pamoja vijana kutoka eneo la Agolot na maeneo mengine ya kaunti ya Busia.
So kama labda unapata labda umeambiwa na hiyo ndio requirement.
Vijana waliohitimu umri wa miaka 18 walipata fursa ya kuelezea changamoto wanazopitia wanapotafuta kitambulisho cha kitaifa.
Ni hafla iliyowaleta pamoja vijana kutoka eneo la Agolot na maeneo mengine ya kaunti ya Busia.
But tuko hapa ni kwa sababu tunataka tuhimize vijana ya kwamba hiyo ID iko na sauti.
Vijana waliohitimu umri wa miaka 18 wali